Nataka tumuinue
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
mtumishi wa Mungu Boaz Danken, Mwaita
Naongea na nani?
Ongea na Jilugala Marco.
wako. Nataka tumuombe, nataka
Unatokea wapi ndugu yangu?
Tokea Dar es Salaam.
tumuombe.
Unatokea Dar es Salaam.
Ukiweza kulia lia, ukiweza
Unasali kanisa gani wewe?
Niko kanisa la Ufufuo na Uzima kwa
kunena kwa lugha nena.
Ufufuo na Uzima.
Tunatamani kile Bwana ameweka ndani yake
Josephat.
Oh, hongera sana.
kwa habari ya hii ibada
Tupo hapa kwenye ibada hii kubwa iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Boaz Danken.
kitukae na kusema yeye ni Mungu anayefanya zaidi ya tuyawazayo na zaidi ya tuyaombayo.
Boaz Danken ana nyimbo nyingi sana. Moja kati ya nyimbo zake ni ipi?
Hebu anza kuinua kinywa,
Amen, amen.
Unaweza kuimba kidogo?
inua kinywa chako kwa Bwana, inua kinywa chako kwa Bwana.
Amen, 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 amen.
Rabaka, mtaje mtumishi huyo Bwana.
Unatarajia nini usiku wa leo katika ibada hii?
Nategemea kumwona Bwana akiwatumia watu, akiwafungua watu na akijidhihirisha kupitia hii huduma ya kusifu na kuabudu kupitia kwa mtumishi wa Mungu Boaz Danken.
Imarabaka, umarabaka, anaumarabaka, anabarabaka. Ee Bwana, kama familia ya Watanzania tunambeba mtumishi wako Boaz Danken Mwaita lako, mtumishi wako amesikia sauti yako, amesikia maelekezo yako.
Ni ibada ambayo imekuwa na kubwa sana kwa sababu Mungu anapenda kujitukuza kwenye matukio kama haya, na watu wengi wanaokusanyika hapa lengo lao ni kukutana na Mungu, sio kukutana na Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe, sio Boaz Danken.
Bwana, uliwaambia moja kwa moja ya kwamba mwanangu, ibada ya Samueli hautaiweka Mwanza, hautaiweka Arusha, ibada ya Samueli utaiweka kwenye anga la Dar es Salaam.
Yeye ni kama wakili wa kazi za Mungu, kama mjumbe wa Kristo, lakini lengo na kusudi la ibada hii ni kuwaleta watu kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba ni kuona wengi wakifanywa kuwa wa Kristo na kuletwa katika utukufu wa Mungu Baba kwa maana ya kuokolewa.
Bwana, watu wa Dar es Salaam na Tanzania na dunia yote tunambeba,
Kuna watu wengi wamekuja hapa na hawajaokoka.
mpe neema sasa, mpe neema sasa ya kutimiza mapenzi yako,
Wengine wamekuja tu kwa sababu wamealikwa na kadhalika. Unawaambia nini watu wa namna hiyo?
Nawaambia hii hapa sio tukio, sio sherehe kama ambavyo wengine wamezoea au tamasha la muziki mwingine ya kidunia.
mpe neema sasa ya kutimiza shauri lako kwa jina la Yesu. Mafuta, mafuta, mafuta yako yawe mengi juu ya mtumishi wako, mpe neema ya kuomba, mpe neema ya kuimba kwa mafunuo makubwa, kwa maongeo makubwa.
Hii ni ibada. Kwa hiyo wote waliokuwepo, waliokuja hapa au ambao wamehudhuria hapa wamekuja kwa kusudi moja tu. Wanaweza, kuna watu ambao wamekuja kama tamasha mengine labda ya kidunia tunafahamu, lakini watakachokutana nacho hapa watarajie ni neema kubwa.
Acha neno la maarifa litoke, acha neno la hekima litoke, acha neno la uponyaji litoke kwenye kile kinywa chake, maana wengine wamekuja wakiwa na kansa, wengine wamekuja wakiwa na HIV, wengine wamekuja wakiwa na vimbe.
Hii iko chini ya neema. Hii ni tamasha, ni ibada kamili hapa, ni kama ambao tunaiona makanisani. Kwa hiyo kwa maana fupi hapa, hii ni huduma ambayo imelenga kuwaleta watu kwa Kristo, na hata nyimbo zote zinazoimbwa hapa watasimama kuimba, sio kwa sababu wanataka wao waonekane, ila Kristo adhihirishe ndani ya maisha ya watu.
Bwana, tutumie
Amina, Mungu akubariki sana.
Barikiwe.
Nakutakia ibada njema.
mtumishi wako.
Asante, barikiwe pia na ibada.